We want to take a look at a different story where smallholder farmers account for majority of Kenya's farming population at approximately 80%. Their little farms, coupled with equally less production, often becomes a major hindrance to market access and sustainability. However, these farmers can be able to secure and sustain markets if they work together in groups. This way, the farmers can enjoy economies of scale.
Kenya has numerous opportunities in the international market arena, and stakeholders including government, private sector and development partners often seek to expand these opportunities.
Tumefundishwa vile tunaweza ungana vikundi ndogo ndogo ili tutengeneze cooperative ile inaweza kutusaidia katika kuuza mazao ile tumepata. Juu tumeambiwa umoja ni nguvu, tukiwa pamoja tunaweza uza mazao yetu kwa urahisi, tunaweza pata hata mbolea kwa urahisi. Mwenye kusupply hiyo mbolea anaweza organize na kikundi na mbolea inaweza letwa katika kikundi kwa bei nafuu kuliko ile mtu anaweza enda kununua kwa duka.
Tumesoma maneno ya Markup Kenya ambayo kupitia kwake maembe yetu inaweza penya mpaka soko ya Ulaya kama tutazingatia ile mikakati ambayo kama ni ya kutumia ndawa ama all the production processes, tukizifuata vizuri, maembe yetu inaweza penya mpaka soko ya Ulaya.
The European Union-supported Market Access Upgrade Program has been training farmers on group dynamics and good governance. Markup Kenya is implemented by the United Nations Industrial Development Organization, also known as UNIDO, in partnership with the government and private sector. The program aims at promoting competitiveness and market access for Kenya produce, including selected fruits, nuts, vegetables, herbs and spices.
Tuko hapa na wakulima kwa project ya Market Access and Upgrade Program ambayo iko kati operational katika counties kadhaa in Kenya, and Embu County is one of them. Tuko hapa na wakulima kuwafunza mambo ya group dynamics, mambo ya vile wanaweza kukua katika vikundi, kukuza bidhaa za kilimo katika vikundi, na vile wanaweza kuendelea na uongozi bora katika vikundi, vile watakalishana bora katika vikundi wakiwa guided under a program kama ya siku ya leo ya group dynamics.
Watu wa extension si wengi, na kwa sababu sio wengi, mkulima akiwa peke yake hawezi kuweza kufundishwa, hawezi kufanya mafundisho, hawezi kuingia vizuri. Na ndio sasa tunaona ukiwa katika kikundi inakuwa na umuhimu, kwa sababu wale extension officers, service providers wanakuja pamoja na wanaweza kufundisha watu wengi kuliko vile unaweza kufundisha mtu mmoja, kwa sababu ile tunaitaka multiplier effect inakuanga iko katika kikundi.
Initial trainings were carried out in Trans Nzoia, Bungoma, Siaya, Busia and Homa Bay counties. Embu, Makueni, Uasin Gishu and Machakos counties have been the latest to benefit from these trainings. Further trainings are set to be carried out in the rest of the 12 counties in which Markup Kenya is implemented. These counties include Nakuru, Kajiado, Taita Taveta and Embu. In total, Markup Kenya aims to train more than 1,500 farmers. Farmer training plays a pivotal role in empowering them to produce better and improve their livelihoods even as the country becomes food secure. Reporting for KTN News, I'm Dr. Paul Kang'ethe.
Well, that's all from Business Today. Thank you very much for watching. I'm Noki Kemboy. Up next we have KTN. Stay tuned.